Simba wapo katika mchakato wa kuhakikisha wanakwenda kuzindua jezi mpya za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuelekea msimu ujao, lakini pia jezi zile za mashindano ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika. Na utakumbuka wako katika kupanda mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kwenda kuzindua jezi hizo huko kileleni mwa mlima Kilimanjaro. Lakini mashabiki wamekuwa na shauku ya kutaka kujua kuhusiana na usajili wa Luis Jose Miquissone. Luis Miquissone, unafahamu, ziliripotiwa taarifa kwamba huenda akajiunga na klabu ya Simba baada ya kumalizana na klabu ya Al Ahly kuhusiana na kile ambacho ikaelezwa kwamba Simba wamefikia asilimia kubwa kukamilisha usajili wake. Sasa nyuma ya pazia watu wamekuwa wakiamini kwamba Miquissone tayari amekwisha saini kandarasi na klabu ya Simba, lakini bado inaonekana kuna taarifa kwamba Simba bado hawajamalizana na Luis Miquissone. Ndio maana kuna taarifa nyingine zimeibuka kuhusiana na meneja ama wakala wa mchezaji huyu kuwasiliana na timu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kuhusiana na Kaizer Chiefs kumsajili mchezaji huyu, ambapo Kaizer Chiefs walishaonesha nia kumtaka mchezaji huyu kwa sababu pia wana mahusiano mazuri na msimamizi wake kama ambavyo wamekwisha fanya naye mazungumzo. Sasa kitendo cha kufanya naye mazungumzo inamaanisha kwamba bado hawajamalizana na klabu ya Simba. Sasa hapa wanasema one mistake one goal, kosa moja goli moja. Kama Simba watachelewa kukamilisha usajili wa mchezaji huyu, basi huenda akatimkia Kaizer Chiefs. Lakini wakati huo huo Simba si mara moja kupokonywa wachezaji. Unakumbuka msimu huu ama katika dirisha hili la usajili kuelekea msimu ujao, timu ya Coastal Union ya Tanga ilimsajili mchezaji Jean Engola, raia wa Cameroon, ambaye alikuwa ameishafuatwa na klabu ya Simba na ilikuwa bado kidogo tu kukamilisha usajili wake. Na utakumbuka hata msimu uliomalizika Mudathir Yahya alihusishwa na klabu ya Simba, lakini dakika za mwisho akaja akatimkia katika klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam. Sasa huenda Simba kuchelewa kukamilisha usajili wa Luis Miquissone inaweza ikawa ni changamoto na wanaweza wakaja kumkosa. Tumemtafuta hapa Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba. Ahmed Ally amezungumza mengi na mwenzangu Hosea Mchopa kuhusiana na kile ambacho kinamhusu ama kinahusu usajili wa Luis Miquissone.
Tusubiri kuona viongozi watasema nini kuhusiana na huyo mchezaji, lakini kwa sasa ni mchezaji huru ambaye amevunja mkataba na timu yake.
Na Simba mnatarajia kuongeza wangapi, yani kwa ripoti ambayo ipo ambayo mtakamilisha zoezi la usajili?
Ya, tunachoweza kukiri kwamba bado hatujamaliza usajili. Sasa ni wangapi ndio tusubiri kabla ya dirisha la usajili kufungwa, basi tutakuwa tumepata idadi kamili ya wale ambao wameingia ndani ya familia ya Simba Sports.
Kuna taarifa za kocha Robertinho kurudi katika kozi kule Brazil, anatarajiwa kurudi lini?
Tarehe 24 Robertinho atarejea Uturuki kutokea Brazil ambapo ameenda kwa ajili ya kupata course, kwa maana ya refresher course. Ilikuwa ni course ya siku 6 na tayari ameshasoma siku 4, zimebaki siku 2, anamalizia hizo kisha anarejea kazini.
Na ni nini hatima ya Juma Mgunda, maana haonekani Uturuki?
Viongozi wataeleza zaidi.
Ni Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, amezungumzia pia kuhusiana na umaarufu wa kibegi kile ambacho ndani yake kuna jezi ambayo inakwenda kuzinduliwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Jana kibegi kilitoka Handala kikaelekea mpaka Horombo. Asubuhi wameamkia pale Horombo, na sasa tangu majira asubuhi wametoka Horombo kwenda kutafuta kilele cha kwanza cha Kibo. Tunatarajia hadi kufika majira ya mchana mkubwa hivi watakuwa wameshafika Kibo, watapumzika hapo na baadaye wataanza safari ya kutoka Kibo kuelekea moja kwa moja kwenye kilele cha Uhuru Peak.
Mpira ni biashara, kibegi kimekuwa na mvuto mkubwa sana. Mlifikiriaje awali? Mlijua itakuwa kubwa kiasi hiki?
Lengo letu tulitaka iwe kubwa ili kutengeneza mvuto kwenye jezi, na nashukuru Mungu jambo limekuwa kubwa na kila mtu amekuwa na shauku kubwa sabiti, amekuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua kitu gani kipo ndani ya zile. Kila mmoja anafahamu kuwa ni jezi, lakini ni jezi ya aina gani ndicho kitu ambacho tulitaka kukitengeneza na kimekwenda vizuri. Kwa hiyo sasa wana Simba wanajiandaa kuiona jezi.
Yao, lakini vile vile kununua jezi yao. Kwa hiyo kibiashara tunakuwa tumefanikia pakubwa. Lazima umtengenezee mtu hamu, umtengenezee mtu hitaji ili aweze kuinunua bidhaa yako.
Lakini ongeza pressure zaidi juu ya uzi ambao uko ndani, na bila shaka utajadiliwa sana. Mmejiandaa na hizo pressure ama mmethibitisha ubora?
Sasa hiyo inabaki kuwa ni kazi ya mzabuni. Sisi ni timu kubwa, tunatakiwa kufanya vitu vikubwa kila siku. Kwa hiyo mzabuni anayeingia Simba Sports lazima ajue ameingia kwenye timu kubwa, ana wajibu wa kutengeneza vitu vikubwa. Sisi hatuwezi kuacha kutengeneza pressure kwa sababu hayo ndiyo maisha yetu na hiyo ndiyo timu yetu, lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo yeye ana jukumu la kutengeneza, lakini hatuna mashaka mzabuni wetu wa jezi Sunderland ana huo ubora na sisi tulijiridhisha kwamba anamudu na anaweza, ndio maana tumeweza kutengeneza aina hii kubwa ya pressure kuelekea uzinduzi wa jezi.
Maana wanasimba wanasema kibegi kimetrend kuliko usajili hata watani.
Hilo sijui.
Wewe unaonaje?
Mimi ninachoona ni kwamba tumefanikiwa kutengeneza msisimko mkubwa na hamasa kubwa. Kila mmoja amekuwa akikizungumzia kibegi. Kwa hiyo kwenye mrengo huo tumefanikiwa pakubwa sana.
Huyo ni Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, ametujuza vitu vingi, lakini pia swala la Mgunda anasema uongozi utakuja kulitolea ufafanuzi. Mimi sina la ziada, niite Khalidi Msabaha, chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.